Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, tukiwa katika njia ya kukumbushana, Allah subhanahu wa ta'ala asema, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Leo nataka tuanzie maudhui yetu katika maelezo ya mmoja katika wazungumzaji katika nchi yetu ya Tanzania. Allah ihifadhi nchi yetu na adumishe amani kwa watu wake.
Wapenzi watukufu wa Kiislamu, tukiwa kama Waislamu na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niseme rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata sunna za Bwana Mtume mpaka siku ya Kiyama. Leo napenda mniazime masikio watukufu wa Kiislamu, mnisikilize kwa umakini. Nataka nizungumzie mada inayowagusa Waislamu kuhusu itilafu zetu za kidini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanavyuoni wote ni warithi wangu, yaani wasomi wa juu wenye daraja ya juu wenye elimu kubwa ya dini ni warithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neno hili urithi, baadhi ya Waislamu tunafikiri ni kurithi kufuga ndevu lakini roho yako mbaya, tunafikiri hivyo. Wengine wanafikiri kurithi kufunga kilemba lakini roho yako mbaya, tunafikiri hivyo. Wengine wanafikiri ni kurithi kuvaa kanzu na ndevu na kilemba lakini roho mbaya kama ya shetani. Mtume hakumaanisha hivyo, kamaanisha mavazi na tabia, mavazi na tabia. Sasa mimi huwa napata kigugumizi sana, nataka nilizungumzie hili kwa sababu Sheikh Salim Balayani kalizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sheikh Salim Balayani walikuwa na mkutano au kongamano la watu wanaojiita Ahlus Sunna wal Jamaa, yani Ansari Sunna. Wakawa wamemtangaza Nurudini, Sheikh Nurudini Kishki na yeye ashiriki. Lakini maneno aliyoyasema Sheikh Salim Balayani kidogo yamenishtua na yanaonesha ubaguzi, utenganifu, chuki, kujenga na kuamsha fitina iliyolala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala. Ni kosa baya sana. Sasa mimi nilikuwa nabaki najiuliza kama wasomi wa dini wana maneno ya namna hii, hawa ndio wasomi ambao wanategemewa na jamii ya Kiislamu kuivusha jamii. Salim Balayani ambaye ni shekhe, bahati nzuri namfahamu na yeye ananijua na nimekaa Tanga na nimekuwa nikihudhuria darasa zake na ni mtu wangu, alikuwa wa karibu. Anasema kwamba hatuwezi kumwalika Shekhe Nurudini Kishki kwenye mkutano wetu au kwenye kongamano letu kwa sababu yeye anashirikiana na maibadhi, na wale maibadhi ni mahawariji au ni mahulafi, watu wa bid'ah. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushirikiana naye. Subhanallah.
Nasaha za kwanza kwa huyu mzungumzaji, tumwambie kuwa rejea ukasome kwa mashekhe, yani jitahidi sana kusoma kwa mashekhe. Na kusema hivi si kumdharau, hapana, bali ni katika njia ya kunasihiana, kwa sababu amri ya kwanza iliyokuja ndani ya Qur'ani ilikuwa ni kusoma, iqra, soma. Ndio amri ya kwanza aliyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo lingine, kawaida ya sisi wa Tanzania ni kwamba mtu akisilimu baada ya kusilimu anakuwa shekhe. Yani mtu huku ametoka labda alikuwa ni pasta, akiingia katika Uislamu anakuwa shekhe bila ya kuwa na misingi ya ilmu ya dini. Na tukilizungumza hili, kuna watu watadharau sana na watabeza, kwa sababu naamini watakuwa hawajajua ilmu za dini zikoje. Ndugu zangu, hakuna, Yani katika hizi ilmu za dunia na hizi ilmu za dini hakuna ilmu ambazo ni pana zaidi kama ilmu za dini. Yani unaweza ukamkuta shekhe amesoma zaidi ya miaka 10, amesoma kwenye fiqh tu. Waweza ukamkuta shekhe amesoma miaka 10, miaka 14, 17 mpaka 20, 40, amesoma kwenye hadithi tu. Unamkuta mtu amesoma miaka 20, amesoma kwenye lugha tu. Unamkuta kuna msomi amepoteza miaka 20, amesoma kwenye tafsiri tu. Wengine wamesoma katika usulul fiqh, wengine wamesoma katika ilmu za qiraati, wengine wamesoma katika ilmu za tarikhi na sira na mfano wake. Hii ni kuonyesha ilmu ya dini ni pana sana. Si suala la mtu ameamka asubuhi akajikuta ana ilmu, hapana. Allah subhanahu wa ta'ala alisema ndani ya Qur'an, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote. Waja'ala lakumus sama wal absara wal afida qalilan ma tashkurun. Kwa hiyo ilmu ya dini ni nzito sana, watu wanatakiwa wapoteze miaka katika kusoma. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala asema, sinaatuna hadhihi min almahbara ila almaqbara. Anasema ilmu yetu hii sisi tunaanza kuisoma tukiwa watoto mpaka tunakufa. Na hivi ndivyo ilikuwa daab ya salafu saleh. Kwa hiyo tuwaambie hawa ndugu zetu, jitahidini sana kusoma na wala msichoke kusoma. Suala la kuzungumza ni suala lipo tu, lakini suala la ilmu, huwezi kuzungumza mambo ya dini kama huna lolote katika dini. Jambo la tatu ambalo sasa hili ndio mahalu shahid kuhusiana na kadhia inayozungumzwa kuwa kwa nini Ansaru Sunna, mashekhe wa Sunna, kwa nini wamemtenga mmoja katika mashekhe wa Sunna pia ambaye anajulikana. Hili likawa kidogo ni tatizo kwa baadhi ya watu. Sasa sura anayoieleza huyu ndugu yetu anaieleza kinyume na uhalisia ulivyo. Anataka kuwapa picha Waislamu kuwa Ansaru Sunna labda wanachuki, wanapenda fitna, wanapenda furqa, wanapenda nini, wanapenda nini. Kumbe si kweli, si kweli kabisa, bali kuna vitu vimejificha nyuma ya pazia. Kabla hatujaeleza hayo, nigusie nukta nyingine ambayo hii inatufanya wengi katika Waislamu tunaangamia. Sisi Waislamu alhamdulillah tumejaliwa kuwapenda mashekhe zetu na tunawapenda alhamdulillah mashekhe zetu, na Allah wahifadhi waliokuwa hai na warehemu mashekhe wa Kiislamu waliokufa. Tuwapenda kwa kadiri ya vile Allah alivyotujalia. Lakini kuna baadhi ya sisi Waislamu tuna tatizo moja, na tatizo hilo ni kumpenda shekhe mpaka kufikia daraja ya kutaka au kukataa kukosolewa kwa shekhe wako. Yule shekhe unayempenda wewe, unayemkubali, yani inafikia daraja ukisikia anakosolewa hutaki, unaona kama vile anadhalilishwa, anavunjiwa heshima na mfano wake. Sasa hivi vitu vinatufanya tunapotea, kwa sababu tukiangalia mfano baadhi ya salafu saleh, wema waliotangulia kuanzia masahaba, lakini pia wale wanawachuoni wetu wakubwa tunawategemea, hakika waliwaheshimu mashehe zao, tofauti na sisi leo tunavyokuwa na ihtiramu kwa mashehe zetu ni tofauti. Lakini heshima za wanawachuoni wa zamani hazikufanya zile heshima zao kuwakingia kifua mashehe zao hata pale wanapoteleza.
Nitakupigieni mfano katika kitabu kinachoitwa Madariju Salikin cha Ibn al-Qayyim, Madariju Salikin fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sisi twamjua Ibn al-Qayyim ni nani. Ibn al-Qayyim aliletewa taarifa na taarifa hizi zikawa zimesambaa, zinamhusu mmoja katika mashekhe wakubwa wa Kisunna anaitwa Sheikhul Islam al-Harawi. Sheikhul Islam al-Harawi. Sheikhul Islam al-Harawi aliandika kitabu kinaitwa Manazilu Sairin au Manazilu Salikin. Ndani ya kitabu hiki huyu shekhe alikosea, kuna masaili fulani hivi kuhusu tawakkuli alikosea. Sasa Ibn al-Qayyim, kwa sababu naye ni mwanachuoni, licha ya kuwa hamfikii Sheikhul Islam al-Harawi, baada ya zile taarifa kumfikia Ibn al-Qayyim kuwa Sheikhul Islam al-Harawi amekosea, ikabidi yeye kama msomi amkosoe, hata kama Sheikhul Islam al-Harawi ni mkubwa kuliko yeye, lakini ikabidi amkosoe. Lakini Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala alisema maneno mazuri sana. Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala akasema, Sheikhul Islamu habibuna wal haqqu ahabbu ilaina. Sheikhul Islam al-Harawi ni kipenzi chetu, habibuna ni kipenzi chetu, twampenda. Wal haqqu ahabbu ilaina, lakini haki twaipenda zaidi, kwa sababu haki haikosei isipokuwa mtu anakosea. Kwa hiyo muda mwingine shekhe msomi anapokosolewa, si kwa maana watu hawampendi, watu wanampenda, lakini haki inapendeka zaidi. Na ndio maana tukisoma hata katika fiqh kuna masaili mengi Imam Shafi alimkhalifu mwalimu wake Imam Malik. Lakini pia ukiangalia wanaochuoni waliokuja kuhakiki ambao tunaita ni muhaqiqi ash-Shafi'iyya kama vile kina alimamu Nawawi, kuna masaili mengi wamemkosoa alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Lakini kinachotuangamiza sisi ni utaasubi, kwamba mimi na shekhe wangu ni yeye ni yeye, akikosea naye, asipokosea ni naye, hata uambiwe nini kuhusu yeye wewe huelewi. Hili ndio tatizo. Mfanye shekhe wako kuwa ni binadamu anakosea, na ukisikia anakosolewa usiwe na tasarru, usiwe na haraka ya kupinga kile kilichozungumzwa. Hebu fuatilia kilichozungumzwa ni kweli au si kweli. Kama ni kweli, kubali kwamba hiki ni kweli, amekosea. Kama si kweli, mtetee, kwa sababu sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, man radda an irdhi akhihi an dhahri ghaibihi radda Allahu wajhahu anin nari yawm alqiyama, au kama qala. Mtume asema yoyote atakayetetea heshima ya ndugu yake Muislamu, basi Allah atamwepusha mtu huyo na moto. Sasa vipi heshima ya shekhe msomi? Lakini katika makosa ukubali kuwa hili ni kosa, na huo ndio Uislamu. Lakini kama utajenga mapenzi makubwa ya kupitiliza, hata uambiwe nini kuhusu shekhe wako wewe unaona hapana, amedhulumiwa, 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 hilo itakuwa ni kosa. Na hapa tunakuwa tunaingia katika zile taasubi ambazo zimekatazwa, ni zenye kubezwa.
Ibadhi ndio wanaojenga misikiti mingi. Ukienda mikoani, ukienda Tabora, ukienda Bukoba, ukienda Mwanza, kanda ya ziwa yote mpaka nani kule kanda ya ziwa yote kwa ufupi, mpaka Kigoma, ni watu wanaofanya kazi ya Mungu kwa hali na mali, na Dar es Salaam yake ikiwepo. Hata pwani hii ndio watu wanaojitahidi kujenga misikiti bora na shule bora.
Sasa tuanzie hapa kuhusu maibadhi. Kama nilivyosema kuwa ndugu yetu kuna vitu vingi katika ilmu ya aqida havijui na vimempita kando.
Na ajitahidi kusoma kutubul aqida, kuna vitu vingi sana atavigundua ambavyo mpaka sasa inaonekana bado hajavigundua. Nasallallahu salam. Ndugu zangu, tunapowazungumzia maibadhi ni watu ambao wana historia kubwa katika Uislamu. Na tukisema historia yenyewe si kwamba ni historia nzuri, ni historia mbaya. Asili ya hawa maibadhi kama wanavyoeleza wanaochuoni, maibadhi ni makhawariji, ndio asili yao. Na tukisema makhawariji ni watu gani? Twende pamoja. Tunaporejea katika kitabu Sahihul Bukhari, kitabu tegemezi cha hadithi, kuna hadithi inaitwa hadithi ya Dhil Khuwaisira. Hadithu Dhil Khuwaisira. Dhul Khuwaisira ni mtu mmoja alikuja pale Madina. Baada ya kuja Madina akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawa mali za vita. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Muhammad, i'dil, ewe Muhammad, fanya uadilifu, fanya uadilifu. Kusema kweli hili neno mbele ya Mtume ni neno kubwa sana. Kwanza alimkosea adabu, alisema ya Muhammad, ewe Muhammad. Yani maswahaba hawana tabia kumuita Mtume ya Muhammad, isipokuwa labda mabedui. Na huyu Dhul Khuwaisira pia alikuwa ni katika Aarabi, na yasemekana ni yule bedui aliyekojua msikitini. Sasa mwambia Mtume fanya uadilifu. Mtume akamwambia illam a'dil faman ya'dil, kama mimi sitofanya uadilifu, hivi nani mwingine atakayefanya uadilifu? Mtume alichukia sana. Kisha Mtume akasema sayakhruju min dhi'i hadha aqwamun la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adi. Mtume asema kupitia huyu bwana huyu mnayemwona kitatoka kizazi kupitia huyu mtu, na kizazi hicho kama mimi nitawadiriki wakati wanatoka hao watu, basi nitawaua kama walivyouliwa watu wa Adi. Hadithi ipo katika Bukhari. Jamani, Mtume huyu huyu anasema hawa kama watatoka mimi nipo hai nitawaua. Kwa nini Mtume alifikia kuzungumza maneno haya? Kwa sababu hawa watu walikuja na fitna kubwa sana katika Uislamu, fitna kubwa sana. Hizi fitna zote mnazoziona leo, Waislamu wamegawanyika makundi mengi, asili yake ilikuwa ni hawa makhawariji, ndio asili yake. Na wanaochuoni wanataja, wanasema firqa ya kwanza kutokea ilikuwa ni firqa ya makhawariji. Sasa misimamo ya hawa watu, nisikilizeni vizuri ndugu zangu. Katika misimamo ya hawa makhawariji, wao wanaamini mtu anayefanya dhambi kubwa, ukiua, ukilewa, ukinywa, ukizini, basi wewe moja kwa moja ni kafiri. Yukafiruna murtakibul kabira, wanamkufurisha anayefanya dhambi kubwa. Ni moja katika misimamo yao makhawariji. Lakini vile vile katika misimamo yao hawa makhawariji, mwanamke anapoingia katika siku zake kisha akatoka katika siku zake, msimamo wao wanasema huyu mwanamke anatakiwa kulipa swala pamoja na kulipa funga. Hali ya kuwa msimamo wa Kiislamu ni kuwa mwanamke anapotoka katika siku zake anatakiwa kulipa funga tu, swala hawezi kulipa kwa sababu kuna uzito. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya dini ya Kiislamu kuwa ni nyepesi. Hawa makhawarij wakasema hapana. Na ushahidi wa hilo, rejea hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha alipoulizwa na mwanamke mmoja anaitwa Muadha. Hadithi ipo katika Bukhari na unaweza ukaipata katika kitabu cha karibu, kitabu Umdatul Ahkami, katika kitabu Tahara, Babul Haidhi.
Kuna mwanamke alimuuliza Bibi Aisha radhiallahu anha, akamwambia, kwa nini mwanamke anapoingia katika siku zake kisha anapotoka analipa funga na halipi swala? Bibi Aisha kabla hajamjibu muulizaji akamuuliza hivi, aharuriyatun anti, kwani wewe ndio wale watu wanaoitwa Haruria? Haruria ndio hawa makhawariji ambao walikuwa wanapatikana katika kijiji kinaitwa Harura. Bibi Aisha akamuuliza, kwani wewe ndio wale Haruria wanaoitakidi kuwa mwanamke anapotoka katika siku zake lazima afunge na lazima aswali? Yule muulizaji akamwambia Bibi Aisha, lastu biharuria, mimi sio Haruria, lakini ninauliza kwa ajili ya kujua. Bibi Aisha akamjibu akamwambia, kunna yusibuna dhalika, ilikuwa inatupata damu ya hedhi, fanu'maru biqadha'i sawmi, ikawa tuamrishwa kulipa funga, wala nu'maru biqadha'i sala, wala hatuamrishwi kulipa swala. Makhawariji wakaja wakakhalifu sheria hii. Je, mpaka hapa unaweza ukasema makhawariji ni wenzetu? Na je, tunaweza kushirikiana nao katika dawa? Hatuwezi. Twende pamoja. Na wako wanaochuoni waliokwenda mbali zaidi wakawakufurisha hawa makhawariji, lakini kwa kauli ambayo ni sahihi zaidi, wale ambao itikadi zao zinakwenda katika kufuru watakuwa ni makafiri kama vile Mashia, na wale ambao itikadi zao hazijafika katika kufuru hawataitwa kwamba ni makafiri, wataitwa ni Waislamu, lakini ni Waislamu ambao itikadi zao ni za hovyo. Huu ni mukhtasari mdogo sana kuhusu makhawariji. Asili yao ilikuwa huko, ni kuwa ni watu ambao Mtume aliwatabiria. Sasa tunapowazungumzia maibadhi, tunazungumzia kundi ambalo asili yake, misimamo yake imetokana na makhawariji. Na moja ya misimamo ya maibadhi, hawamkubali sahaba Uthman ibn Affan ambaye ndiyo khalifa watatu baada ya sahaba Umar. Hawamkubali, bali wanamfanya ni mnafiki. Na haya siyazungumzi kwa kubahatisha, nayazungumza kwa sababu tumeona katika vitabu, hasa vitabu vya maibadhi. Na kwa nini wanamkufurisha na wanasema kwamba ni mnafiki? Wanasema kwa sababu alikimbia katika vita ya Uhudi. Hiyo ni moja katika sababu. Suala la sahaba Uthmani kukimbia katika vita ya Uhudi, sisi twakubali kwamba ni kweli alikimbia katika vita ya Uhudi, na katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza hilo aliposema katika suratu Al-Imran, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, hakika wale waliokimbia siku ya Uhudi, innama stazallahumu shaitanu biba'dhi ma kasabu, hakika walitelezeshwa na shetani. Wala qad afa Allahu anhum, kwa hakika Allah amewasamehe. Kwa hiyo Uthman ni katika watu waliosamehewa. Alikimbia, lakini Allah akasema wala qad afa Allahu anhum, Allah amewasamehe. Sasa kama Allah amewasamehe, wewe ni nani mpaka useme yule ni mnafiki amekimbia katika vita ya Uhud? Mtu mmoja alitoka Misri akaona kikundi cha Makuraish, akawauliza man sheikhukum, yani katika nyinyi shekhe wenu nani hapo? Wale Makuraish wakasema katika sisi shekhe wetu ni Abdullah ibn Umar. Yule bwana akamwambia Abdullah ibn Umar, mimi nitakuuliza mambo matatu, naomba unijibu yanayomhusu Uthman. Katika maswali aliyomuuliza yule bwana akamwambia, naomba unijibu, nasikia Uthman alikimbia katika vita ya Uhud, ni kweli si kweli? Ibn Umar akamwambia ni kweli. Yule bwana akasema Allahu akbar, dhahara alhaq, ukweli umebainika. Ibn Umar akajua huyu mtu ni mtu wa fitna huyo, akamwambia njoo hapa, akamwambia kaa hapa. Ibn Umar akamsomea hii aya, akamwambia sikiliza, alikimbia lakini Allah amemsamehe. Sasa kama Allah amemsamehe, kuna tena wa kumlaumu?
Kuna wakuja kumkaripia? Kuna wakumsimanga? Hayupo, kwa sababu Allah mwenyewe amemsamehe, ameteremsha aya akasema nimemsamehe. Wewe ni nani wa kupinga hilo? Vile vile katika itikadi za maibadhi, wao wanaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hataonekana siku ya Kiyama, hali ya kuwa itikadi hii inakhalifiana na Qur'ani, kwa sababu katika suratu Al-Qiyama Allah subhanahu wa ta'ala asema wujuhun yawmaidhin nadhira, nyuso za waumini siku hiyo zitakuwa na nuru, ila rabbiha nadhira, zikiwa zinamtazama Mola wao. Sasa kama Qur'ani imethibitisha kuwa sisi Waislamu tutamuona Mola wetu, maibadhi wanakataa hilo. Sasa ukitaka kuyajua haya, rejea katika kitabu kinachoitwa Al-Haqiqatu Damigha cha Fadilatu Sheikh Mufti wa Oman Ahmad Khalili hadahu Allahu. Rejea hicho kitabu kinaitwa Al-Haqiqatu Damigha, kakiandika mwenyewe. Maana muda mwingine tunaposoma vitabu watu wanaleta maneno mengi, nyinyi bwana hamwezi kukaa kimya. Sasa mtu kaandika kitabu na ukienda Google hicho kitabu nakipata, andika Al-Haqiqatu Damigha. Kama unajua Kiarabu nenda ukakisoma hicho kitabu, kuna mambo mengi utayajua kuhusu maibadhi. Ikiwa hawa jamaa misimamo yao ni hii, kuwatukana maswahaba, wanasema Uthman ni mnafiki, wanasema Allah hataonekana siku ya Kiyama. Hivi ndugu zangu, watu hawa tunaweza kushirikiana nao katika dawa? Yaani hiyo dawa tutaifanya vipi? Wewe unamtetea sahaba, yeye anamtukana. Huu si ugomvi tosha huu? Wewe unasema Mola hataonekana, yeye anasema Mola hataonekana. Na Qur'ani imetaja wazi, hadithi zimetaja wazi. Yaani hawa maibadhi jamaa zao ni Mashia, wala sio watu wa kufananishwa eti na masufi na nani. Kwa sababu masufi ndugu zetu hawa maulidi tunaafikiana na tunakubaliana kuwa Mola ataonekana siku ya Kiyama, kwa sababu Qur'ani imetaja hilo. Lakini maibadhi wanalikanusha hilo, na hakuna sufi anayemtukana swahaba. Mimi sijamsikia sufi anayemtukana swahaba, mimi sijasikia. Lakini maibadhi wanawatukana maswahaba kwa klipu, lakini vile vile kwa vitabu. Sasa hawa tunaweza sisi tukawa nao kitu kimoja? Qur'ani imetuambia hivi, wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, wale maswahaba wa mwanzo na wale watakaowafuata maswahaba Allah amewaridhia. Ikiwa Allah amewaridhia maswahaba wa Mtume, sisi nani wakuja kuwatukana maswahaba wa Mtume? Sisi nani wa kusema Uthmani ni mnafiki? Ni nani? Hili tu la tosha kutofautisha kuwa maibadhi sio katika ahlu sunnati wal jamaa, na wala hatuwezi kushirikiana nao katika da'wa. Wao wana da'wa yao ya kusema Uthmani ni mnafiki na kusema kuwa Mola hataonekana, na sisi tuna itikadi yetu ya kusema Uthman ni katika maswahaba waliobashiriwa pepo, ni katika maswahaba waliosamehewa, lakini vile vile ni katika makhalifa wanne watukufu, lakini vile vile sisi tuamini kuwa Mola ataonekana. Hiyo ndio itikadi ya Waislamu. Kwa hiyo msipige kelele tu, kapiga piga kelele. Kuna vitu hivi vimefichikana katika vitabu.
Leo unakwenda kumtenga Muislamu wenzako kwa sababu tu ya kushirikiana na ibadhi.
Muislamu anapofanya kosa, kuna muda sheria inaruhusu Muislamu huyo kutengwa, na mtu wa kwanza kulifanya hilo ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi wa hilo rejea katika kitabu Riyadhu Salihin, kitabu ambacho kila msikiti kitabu hicho chasomwa cha Imamu Nawawi. Rejea katika mlango Babu Tauba, hadithi ya Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik hakuhudhuria katika vita ya Tabuk, alikuwa na wenzake wawili. Mtume aliporudi katika vita ya Tabuk, Akamuuliza Ka'b ibn Malik, kwa nini haukushiriki katika vita? Ka'b amwambia Mtume, ya Rasulullah, wallahi sikuwa na udhuru wowote ule, ni uvivu tu na uzembe. Mtume akamwambia, basi nyinyi jambo lenu tunamwachia Allah. Hawa mabwana walikatwa kwa siku 50, mwezi na kiasi yani. Ka'b asema mpaka ile ardhi anaiona kama vile imekuwa dhiki, imekuwa ya tabu, kwa sababu kila Muislamu anayekutana naye hazungumzi naye wala hacheki naye, hata salamu akimpa hapokei. Ka'b ibn Malik aeleza asema alikwenda katika msikiti wa Mtume akaswali pembezoni mwa Mtume. Baada ya swala akamsalimia Mtume, lakini Mtume hakuitika salamu yake mpaka akawa anaangalia midomo ya Mtume. Je, Rasulullahi haraka shafataihi? Je, ametikisa ile midomo yake kwa ajili ya kuitikia salamu? Huyo ni Mtume, huyo ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akramul khalqi. Mtume anatufundisha namna gani Muislamu anaweza akafanyiwa muqataa kwa lengo la kukumbushwa ili asiweze kurejea katika makosa yake. Huyo ni Mtume amelifanya hilo. Rejea kitabu Riyadhu Salihina, mlango wa pili tu baada ya babu nia ni babu tauba. Usipige pige fujo ukawakosea adabu mashekhe, wakaonekana labda wa mashekhe wanapenda fitna. Mashekhe wanajua wakati gani wanazungumza na wanajua nini wanazungumza. Mashekhe si watu tu yani watu tu wa mitaani kwamba wanaropoka ropoka tu. Kuna mshairi mmoja alisema, tarauna bilbaswari wala tarauna bilbasira. Watu wa kawaida wanayaona majambo kwa macho, lakini wasomi wanaona mambo kwa elimu. Msomi ana mtazamo wa mbali kuliko mtu ambaye si msomi. Sasa muda mwingine msomi anapozungumza mambo ya kisomi, watu wasiokuwa wasomi wanaona kama vile ni tatizo. Ah, si tatizo. Tatizo ni kwamba watu hawataki kusoma. Ndio maana akizungumza mambo ya dini, hao hao watu ndio wanakuwa vimbelembele kupinga yale yanayozungumzwa pale, kwa sababu wao si watu wa ilmu wala si watu wa kuhudhuria katika majalisi za ilmu. Kwa hiyo rejea kitabu hicho ukapitie, naamini utapata faida kubwa sana katika kisa cha Ka'b ibn Malik.
Sana. Sisi Waislamu, awe Ibadhi, awe Kadiria, awe Askaria, awe Ansari Sunna, awe Salafi, awe Sunni wal Jamaa, kibla chetu ni kimoja. Tunakubali Mungu wetu ni mmoja, tunamkubali Sura Fatiha ni moja, hutuba ya Ijumaa ni moja, inatolewa mara mbili, na sala ya Ijumaa ni raka mbili. Tunatofautiana mambo ya kawaida sana. Sasa vipi umtenge Muislamu wenzako eti kwa sababu ameshirikiana na Ibadhi?
Kibla chetu ni kimoja, twaswali swala moja na idadi ya rakani moja. Tofauti yetu ni nini sasa? Tofauti ni ndogo tu. Shekhe, usione watu wanaswali humu, watu wana mambo. Kwani wanafiki pale Madina ilikuwa hawaswali? Qur'ani imethibitisha, Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Wanafiki ilikuwa wanamhadaa Allah, wanajifanya kumhadaa Allah. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakienda kuswali msikitini wanakwenda kuswali wakiwa ni wavivu ndani ya swala. Hii ni dalili inaonyesha kuwa nao ilikuwa wanaswali na walikuwa wanaswali wanaelekea kibla, lakini mbona ni wanafiki? Tena Allah akasema hawa wanafiki, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Allah akasema hawa wanafiki na makafiri wote watakuwa sehemu moja, wote watakuwa ni motoni. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, watakuwa katika nyumba ya chini kabisa katika moto, wanafiki hao. Na huyo huyo Allah anatuambia hawa wanafiki ilikuwa wanaswali, lakini ilikuwa wakisimama wanasimama kwa uvivu.
Manake maswahaba ilikuwa hawajui, yani kwa sura ya dhahiri hivi huwezi kumjua kama amesimama kwa uvivu, lakini Allah ndio anamwambia mtume na maswahaba kuwa hawa mnaowaona hawa wanafiki hawa wanapokuja kuswali hapa wanaswali kiuvivu uvivu, yurauna nnasa, wanajionyesha tu kwamba wanaswali, lakini hawamtaji Allah isipokuwa kidogo sana. Tatizo si kuswali, tatizo si kuelekea kibla. Hivi ni vitu ambavyo kiuhalisia vinatukusanya, lakini katika itikadi kuna vitu vinatutofautisha. Kama ambavyo wanafiki ilikuwa wanaswali kidhahiri ni Waislamu, na ndio maana Mtume alipoambiwa na Umar, ya Rasulullah, kwa nini tusiwaue hawa wanafiki hawa? Sitawajua hawa kina Ubay bin Saluli. Mtume akasema la, alla yaqula nnasu inna Muhammadan yaqtulu ashaba, watu wasije wakasema Muhammad anaanza kuua maswahaba zake. Kwa nini? Kwa sababu wanafiki nao ilikuwa wapo katika mkusanyiko wa maswahaba. Sasa kwa asiyewajua aliyekuwa nje ya Madina akiwaona wanafiki anaona kama vile ni maswahaba, lakini maswahaba ndio wanajua huyu ni mnafiki. Sasa Mtume akasema hawa tukiwaua, watu waliokuwa nje ya Madina watasema Mtume anaanza kuua maswahaba zake, kwa sababu wao hawamjui mnafiki ni nani wala hawamjui sahaba ni nani. Lakini sasa itikadi zao wanafiki ndizo zilikuwa zinawatofautisha na maswahaba. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Munafiqina asema, idha jaaka almunafiquna, pindi wanapokujia wanafiki, qalu, wanasema nashhadu innaka la rasulullah, sisi twashuhudilia ewe Muhammadi, hakika wewe ni mtume wa Allah. Nashhadu, angalia wanafiki wanamwambia mtume, nashhadu innaka la rasulullah, twashuhudilia kuwa wewe ni mtume wa Allah. Kisha Allah akasema wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah pia anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anajua kabisa kuwa wanafiki ni waongo. Yani wanapomwambia mtume kuwa wewe ni mtume, si kwa maana wanakusudia kuwa ni mtume kweli. Ndani ya nafsi zao itikadi yao ni tofauti. Allah akasema ittakhadhu aymanahum junna, wakafanya zile shahada zao ni kinga. Yani wakajifanya wametamka shahada ili waonekane ni Waislamu, lakini si Waislamu. Kwa hiyo tatizo si kuelekea kibla tukaswali pamoja, watu wana itikadi zao za kufuru. Kama kila anayeswali akaelekea kibla tunafanya naye muamala wa Kiislamu, hatutakiwi kumtenga, basi mtume asingewatenga wanafiki wala Qur'ani isingewafedhehesha wanafiki, bali mtume aliwafedhehesha wanafiki, na ikawa kuna jarida maalum la kuandikwa majina ya watu wanafiki. Na mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumswalia Ubay bin Salul ambaye alikuwa ni kiongozi wa wanafiki, Qur'ani ilikuja kumlaumu mtume. Mtume akaambiwa wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wala usiwaswalie watu hawa, wala taqum ala qabrihi, wala usisimame juu ya kaburi la mtu mnafiki. Innahum kafaru billahi wa birasuli, kwa sababu hawa walimkufuru Allah na mtume wake, wamatu wahum fasiquna, na walikufa wakiwa ni watu mafasik. Hawa ni wanafiki, ilikuwa wanaswali lakini mambo yao, itikadi zao zilikuwa ni za hovyo. Qur'ani haikuwanyamazia bali walitengwa, lakini kwa Waislamu wa kawaida walikuwa wanaona kwamba labda ni sehemu katika maswahaba. Kwa hiyo tunaposema watu wasishirikiane, watu wa sunna wasishirikiane na maibadhi, tunakusudia haya kwa sababu unaposhirikiana na maibadhi maana yake umekubali itikadi yao, umekubali kile wanachokizungumza, umekubali kile wanachokiitakidi, na hili ni kosa. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake katika Suratul A'rafi, anamwambia wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina Fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, unapowaona watu wanazama kuzifanyia mzaha aya zetu, basi usikae na watu hao, jitenge nao kabisa, labda watakapozungumza mazungumzo ya kawaida.
La kwanza hilo. Sheikh Salim Barahiyan, ungekuwa ni mkweli, Ibadhi wamekusaidia sana. Labda nizungumze ukweli, Ibadhi wamekusaidia sana. Mimi najua, nimekaa Tanga, na miongoni mwa watu waliokusaidia ni ule mzee wa Kiibadhi, mzee anayemiliki yale mabasi ya Raha Leo.
Suala la kumsaidia mtu ni jambo lipo, lakini hili wala halihusiani na masala haya ya dawa. Kumsaidia mtu ni jambo kando na dawa ni jambo lingine. Na hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisaidiwa na watu makafiri. Hata Musa alilelewa na Firauni alayhi lana. Musa baada ya kulelewa na Firauni, Musa aliua pale Misri, ikabidi Musa akimbie. Lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kule kule ulikoua kule, nenda ukafanye da'wa kule kule. Na hii inatuonyesha kuwa kupewa msaada haina maana usizungumze jambo la kweli, hata kama ibadhi atakusaidia, haina maana usimlinganie katika njia ya hikma. Sisi tumeambiwa ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania kwa hikma, ndio njia inayotakiwa. Sasa Musa aambiwa na Allah, rejea kwa Firauni ukalinganie. Musa akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtuluni, kule nimeua mtu mimi, naogopa wataniua. Allah mwambia Musa, idhhab ila firauna innahu tagha. Ikabidi Musa afunge safari kutoka Madian mpaka Misri kwa mara ya pili. Anafika Misri, anamwambia Firauni, ya Firaunu inni rasulun min rabbil alamina, mimi ni rasuli kutoka kwa Allah. Firauni akashangaa. Angalia maswali ya Firauni. Firauni amwambia Musa, alam nurabbika fina walida, rejea katika suratu Shuara. Alam nurabbika fina walida, hivi hatujakulea ukiwa ni mtoto mdogo? Walabithta fina min umrika sinina, tena ukakaa na sisi hapa miaka mingi sana. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, tena ukafanya mambo yako hapo ulioyafanya, ukaua mtu. Wa anta minal kafirina. Firauni amwambia Musa, tena wewe ni katika mijitu makafiri. Musa amwambia Firauni, qala fa'altuha idhan wa ana min adh-dhalina, kweli nilifanya na mimi ni katika watu waliopotoka kipindi hicho. Fafarartu minkum lamma khiftukum, na baada ya kuua mimi nikakimbia pale nilipoogopa kuwa mtaniua. Fawahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalina, lakini baada ya kukimbia Mola wangu akanipa hukumu akanifanya ni katika mitume. Ulezi wa Firauni na neema ya Firauni na wema wa Firauni kwa Musa haikuwa ni sababu ya Musa kuto kumlingania Firauni. Hapana. Ndugu zangu Waislamu, unaposaidiwa haina maana usizungumze jambo la haki. Ikifika ni muda wa kuzungumza jambo la haki, zungumza haki kwa hikma na busara. Basi
Salim Barahiyan ameshakuwa kimbelembele mpaka kutaka kutangaza eti mwezi, wakati anajua yeye sio kadhi, yeye sio mufti, yeye ni shekhe wa mkoa. Wallahi leo namwambia ukweli, hatuwezi kuwa tunaacha mambo yanaharibika.
suala la kutangaza mwezi kwa shekhe wetu Allah mhifadhi, hili suala kuwa kwa nini anamkhalifu labda mufti na nini. Ndugu zangu, yani hizi kauli sisi twajua kuwa kauli ziko mbili, kuna mwezi wa kimataifa na mwezi wa kitaifa, wala hakuna ugomvi katika hilo. Kila mmoja afuata kauli yake. Kila mmoja afuata kauli yake. Na ndugu zetu wanaofuata mwezi wa kitaifa, moja ya dalili wanaotumia ni hadithi ya Ibn Abbas baada ya kuletewa taarifa Kuwa kiongozi wa dola ambaye ni Muawiya ametangaza mwezi kuwa kesho ni Idi. Ibn Abbas akasema sisi watu wa Madina hatutafungua mpaka tuone wenyewe. Alisema hivyo hivyo. Hii hadithi wanaitumia ndugu zetu wa kitaifa, lakini muda huo huo ukiigeuza hiyo hadithi pia inakuwa ni nondo tena kwa ndugu zetu, kwa sababu hapo hapo kiongozi wa dola ambaye ni Muawiya alitangaza mwezi. Kipindi hicho Muawiya ndio alikuwa kiongozi wa dola, alitangaza mwezi, lakini Ibn Abbas akakhalifu kauli ya kiongozi wa dola, sio kadhi, kiongozi wa dola. Sasa hapa twafanya nini hapa? Twafanyaje sisi Waislamu? Ndugu zangu, narudia kusema, mnapowaona mashehe wanafanya majambo, msiwe na pupa ya kukosoa, msiwe na pupa ya kutukana, msiwe na pupa ya kubeza. Rejeeni, nendeni mkaulize. Na Qur'ani imetuambia hivyo hivyo, fasalu ahla dhikri, nendeni kwanza mkaulize, sio kuzungumza zungumza. Kuna maneno wallahu a'lam yanasema, lau sakata aljuhalu laqalla alikhtilafu. Muda mwingine watu wajinga wajinga lau wangekaa kimya, hata hizi ikhtilafu kidogo zingepungua. Kwa suala la kumkhalifu huyu huyu kumkhalifu huyu ni masaili yameanza kipindi cha maswahaba. Kwa hiyo kama mtasema labda ni uwahabi ni unini, basi labda walianza hao maswahaba.
يا معشر المتكلمين عدوتم عدوان أهل السبت في الحيتان، كفرتم أهل الشريعة والهدى وطعنتم بالبغي والعدوان. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران.